Hali gani mpenzi mtazamaji wa COS One TV, karibu katika kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Bado tunaendelea kuwapo mtaani kwa ajili ya kuweza kujua ufahamu wa watu kuhusiana na fursa. Na sasa hivi basi tuko katika ile eneo, kuna wadau mbalimbali ambao nao tunaweza kupiga nao stori mbili tatu zinazohusiana na fursa. Lakini kwako pia mtazamaji, kwamba kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, basi hakikisha unaenda moja kwa moja kwenye kitufe chekundu hapo ili uweze kubonyeza na mwisho wa siku uweze kupata vipindi vyetu vinavyoendelea. Usisahau kudondosha comment yako, usisahau kushare na wengine ili uweze kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na fursa. Twende moja kwa moja sasa ili tuweze kusikia mawili matatu kupitia kwa wadau wanaofahamu nini kuhusu fursa. Naam, sasa hapa tuko katika eneo la dada yetu hapa ambaye anajihusisha na masuala ya saluni, kucha na vitu vingine kama hivyo. Tuna mawili matatu ya kuweza kuzungumza naye ili tuweze kusikia ufahamu wake kuhusiana na nini anafahamu kuhusu fursa. Dada yangu, habari ya uzima?
Ah, nzuri tu.
Safi kabisa. Unaongea na Frank Mtaha COS One TV. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zubeda, kwa jina lingine naitwa Mama Siri, kwa jina la kazi.
Okay. Hebu dada, tunataka tupige stori mbili tatu sasa kuhusiana na fursa. Ninadhani uko tayari.
Nipo tayari ndio.
Yes, hebu uambie watazamaji kwamba unafahamu nini sasa, unafahamu nini kuhusu fursa?
Mi nafahamu ni mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo kama hizi. Mi ni msusi, nasuka vizuri tu, napamba harusi, nasuka nywele za mkono, nasuka rasta, nywele zilizotoka. Zote tunasuka, tunabandika kucha vizuri.
Sasa kwa upande wako ni nini ambacho labda kilikusukuma kikakushawishi kuweza kuanzisha au kuingia kwenye fursa hii ya ususi na urembo? Kwa nini usichague kazi nyingine ukachagua kukaa katika eneo kama hili?
Kwa kweli mi toka bado nasoma, nilikuwa napenda sana swala la urembo, nilikuwa napenda kusuka, hata wanafunzi wenzangu nilikuwa napenda kuwasuka. Kwa hiyo nikasema mimi hata mbele ya safari lazima niwe msusi, mpambaji. Kwa hiyo napamba harusi na namshukuru Mungu, nasuka vizuri na watu wanafurahia.
Okay, sasa watu wengi ambao wanakuwa wanafanya kitu kwa kupenda, yani ule moyo umependa kwamba nafanya kwa kupenda. Maanake na hata mimi nikija hapa nikisema kwamba naomba bana nifanyie angalau nitengeneze nywele tu bure, utakubali kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda. Unaonaje hicho kitu?
Kama ni mteja wangu, siku akiwa hana pesa, nitamtengeneza vizuri vile atakavyoenda, atakavyosifiwa na watu, kesho na kesho kutwa atakuja na wateja wawili watatu, ataniletea.
Asante sana. Hebu niambie sasa, ni mfanya biashara gani ambayo labda unaona anakuhamasisha kuweza kufikia mafanikio yake? Unatamani kufikia kiwango cha mafanikio yake alionayo?
Kwa kweli mi ni pesa, lakini ningekuwa na pesa ningekuwa nauza vipodozi mbalimbali, umeona, ningekuwa mpambaji, hata kuwapamba wasanii, kuwasuka wasanii, napenda yani nifikie hiyo level, lakini sina mtu wa kunishika mkono ambaye atanifikisha huko mbele.
Okay. Sasa dada, unataka kuniambia kwamba kupitia biashara ambayo unayo hapa, ukikazana kazana huwezi kufikia kwenye hiyo stage?
Najitahidi sana na naomba Mungu kwa vile bado na nguvu, siwezi kukata tamaa na uhakika nitafika tu.
Okay. Na nini changamoto ambazo mnakumbana nazo labda kwenye kazi kama hii hapa? Maana naamini kabisa kama katika mitaa kama hii kuna vitu vingi vinajitokeza. Changamoto gani ambayo inawatatiza?
Changamoto ni nyingi tu kwenye biashara, hazikosi. Kuna wateja, mteja anaweza akaja na hasira, hayuko vizuri, umeona. Kawa kuna mnajibishana vibaya, zote hizo ni changamoto. Anaweza ukasema umemsuka ambavyo sivyo hataki. Zote hizo ni changamoto unazipata ndio.
Haya, sasa hebu niambie kwenye upande wa kikawaida, kuna tofauti gani kati ya kazi na ajira?
Kwa kweli namshukuru Mungu, mimi ajira siitaki. Ila
Tofauti sasa iliyopo kati ya ajira na kazi, yaani kuna kazi, kuna ajira, tofauti yake ni nini hapo?
tofauti yake mi ni kujishughulisha, kwa sababu kazi ile ya kusema kupewa mshahara mwisho wa mwezi siwezi. Lakini nikijiajiri mimi kama mimi na uwezo wa kuingiza kila siku.
Okay.
Ndio.
Basi asante sana dadangu kwa ajili ya mawili matatu ambayo tumeweza kuzungumza na wewe. Asante mtazamaji kwa sababu wewe uko pamoja nasi muda wote kwa ajili ya kufuatilia kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Lakini pia nadhani kwa pamoja kabisa unaweza ukaona tofauti nyingi zilizopo mtaani kwetu, lakini pia uelewa na ufahamu kuhusu fursa zinazoendelea na watu mbalimbali ambao tunakumbana nao kupitia mitaani kwetu kuhusiana na fursa. Basi tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi ili siku nyingine tena. Kama utakuwa na maoni yako basi naomba udondoshe hapo chini kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza kupitia kipindi hiki ili tuweze kuwa pamoja na wewe. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, basi endelea kuwa pamoja na sisi kwa kusubscribe ili uweze kupata vipindi vyetu vinavyoendelea. Asanteni, hii ni Fursa Plus Plus.